Naitwa Aisha Abdul Karim, a film producer from Mariakani. Mimi ni producer since last year, nimeanza kuproduce movies since last year, na sahii tunataka kulaunch movie inaitwa Hatua, tunaifanyia hapa Mariakani Dairy Grounds. Kilichonifanya mimi nikafanya hii filamu ni kuwa mimi napenda kujitolea, napenda kuona vijana wanasaidika katika kila njia ya kukuza talanta zao. Hicho ndo naweza sema ni jambo ambalo limenidrive mimi mpaka nikaingia katika huu uwanja wa sanaa. Sina mengi ya kusema, kusema ule ukweli, manake unajua kama mtu wapanga event, wewe mwenyewe uko na expectations zako kwa ile gathering yenye ungetaka labda iwe ama ungetaka kuwe na jambo gani. Lakini Waswahili husema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Na mimi nitazidi kuwaomba muzidi kunisupport. Ile support yenu kidogo ndo inazidi kunitia nguvu kila siku. Ile support yenu kidogo inazidi kunifanya mimi nizidi kupambana katika hiki kiwanja cha sanaa. Kiwanja cha sanaa ni kubwa sana, na ukaangalia hii production yangu bado ni ndogo sana. Inahitaji support, inahitaji support. Na mimi nafurahi mmefika. Najua mmetoka mbali kuja kunisupport. Nafurahi sana venye mmefika kuja kunisupport mimi, na nitazidi kuwashukuru katika kila jambo. Sina mengi ya kusema.
Good evening. Kwa majina yangu naitwa Constance Zawadi Elisha. Mimi ni mwigizaji na Aisha ndio producer wangu. Na katika hii filamu nilicheza kama Mother Big. Mimi ndio mama ambaye nacheza chini ya maji kwa upande wa mihadarati. Na ningependa kuwafunza wamama ama wanawake wenzangu in short kwamba hii kuuza mihadarati ni kazi ndio iko na pesa, lakini ni kazi ambayo iko na riski. Sio nzuri tufanye hiyo kazi tukiwa na watoto wetu. Hiyo inamaanisha kwamba tunapoteza watoto. So, ningeomba wamama wenzangu wajifundishe kazi ambayo iko na mafunzo kwa watoto ama kwa vijana, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wamepotea kwa sababu ya mihadarati. Na watu wengi wanapenda kazi ya mihadarati kwa sababu iko na pesa nyingi, lakini haina mafunzo kwa watoto wetu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba mama wenzangu wafundishe watoto mafunzo mazuri na waeke watoto wao katika msingi wa dini ulio imara katika maisha yao. Mimi nimefurahia sana kushikana na Aisha ambaye ni producer wangu, ananipenda na mimi ninampenda, na aliponigusia hii event nilifurahia sana. Na pia nimewafurahia pia nyinyi wageni wetu ambao mmekuja kutoka mbalimbali. Tumefurahi sana kwa sababu tunahitaji sapoti zenu sana sana sana, kwa sababu hatua yetu bado iko chini, na kama walivyosema umoja ni nguvu. Kwa hiyo ningependa kuwaomba muzidi kutushika mkono vile mlivyoanza, msituache. Muendelee hivyo hivyo, mtushike mkono, mtutie nguvu na mtu encourage, kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Ni mengi sana tumeyapitia kitambo tufikie hapa. Kwa hiyo ningependa ama ningewaomba wakubwa zetu, baba zangu, mama zangu, walimu wetu, masheikh, mapastors, mtuombee tuzidi kupiga hatua kwa hili jambo. Mimi sina mengi, ni hayo. Asanteni.
Nikushikie, ongea tu.
Habari ya saizi, mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Kadzo, ni mwanasanaa. Nilipenda sanaa tangu niko shule, tulikuwa tukifanya drama mpaka saa hii, hiyo hali bado naipendelea. Sanaa ni kitu ambacho kina mafunzo. Ningeomba wazazi wenzangu wao wakiangalia sanaa, na sanaa Itawakuza hata watoto wao. Na sanaa wasiidharau. Mimi ni mtu mzima kweli, lakini sanaa naipenda sana, na nawaambia watu wazima wenzangu nao waingie katika sanaa. Sanaa, ukiingia kwa sanaa sio ati tu umekosa heshima ama umekosa adabu, bali wajenga kipaji cha wale watoto wetu ambao watufuata nyuma. Kadiri unavyofanya ndivyo watoto wako nao watafanya. Kwa hivyo wajengee watoto wako msingi mwema. Lakini usione mtoto yuanza sanaa ukamwambia wewe sitaki tabia hiyo mimi, watuonyesha nini, watuonyesha madhara au nini na nini. Wazazi kama alivyo hasa sisi wa Afrika huwa tuna vitu twafungia fungia sana watoto. Kwa hivyo mimi ningeomba wazazi wenzangu waachilie mtoto akiingia kwa sanaa wamwache, hiyo ni talanta yake. Maana kila mtu ana mipango aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kujua mtoto yule atakuwa vipi, na sanaa yapeleka watu mbali. Kwa hivyo nimesema watu wazima wenzangu, wamama wenzangu, wazazi wenzangu, waache watoto wabobee kwa sanaa. Sanaa ina manufaa, ina mafunzo. Mimi sina mengi isipokuwa nawashukuru wageni wetu waliokuja hapa. Nawashukuru sana, pamoja na Aisha. Kila kukicha tuomba Mungu angalau tukue na sisi tuwe kama wengine, maanake sisi tuwachanga bado ndo twaanza, japokuwa tuonekana kwenye TV mimi kwanza haswa, lakini kwa upande wa Aisha mimi ndo naanza na yeye. Kwa hivyo mimi namuombea Mungu sana na nampenda Aisha. Aisha ni kama mtoto wangu, mimi ni mtu mzima hapa nilipo, lakini nilipenda sanaa. Hata ukininyima mimi huwa nasikia vibaya, afadhali uninyime sima, lakini niache kwa sanaa. Asanteni, yangu ni hayo tu.
Haya, maswali yoyote?
Yes, labda kwa huu muda ulianzisha hii film making, labda changamoto labda zenye zinaweza kukumba na unaweza ku at least kuepuka.
Kwanza nianze. Changamoto katika hii sanaa zimekuwa nyingi. Zimekuwa nyingi upande ambapo utapata mkono mmoja ndo unatoa. Na hakuna ule mkono, hakuna mkono unaorudi wala hakuna yule anayekushika mikono. Ushaona mpaka pale. Kwa hivyo sasa changamoto yangu kwanza mimi nitasema ni vifaa. Kwa upande wangu equipment zinanilemea. Equipment zinanilemea. Hata hii movie tuliofanya hii hatua tumehaya kuanzia kamera mpaka mwisho. Na ukiangalia hizo ni pesa zinahitajika. Na mkono unaotoa ni huu wangu. Hakuna unaorudi. Sasa changamoto kubwa hapo ni equipment. Changamoto ya pili ni ushirikiano. Nimepambana sana. Ushirikiano, yani unafuata mtu, unamwambia nisaidie hapa, nisaidie hapa. Hasa tukiongelea hii event yangu, mimi nimefuata stakeholders hii Mariakani, nimefuata stakeholders kuanzia kwa banks mpaka kwa governor, lakini hakuna mtu mwenye amejitokeza kuja kunishika mkono popote. Aliyejitokeza tu ni area MCA na namshukuru, kile alichonipa kimenisaidia mahali, lakini huku stakeholders zingine bado nahitaji msaada, nahitaji yani watu waje wajitokeze wanishike mkono, manake mimi nina ile hamu ya kufanya kitu, nina ile hamu ya kuzidi kushika vijana, ule mkono wangu hautoshi.
Labda wakazi wa haya maeneo ya Mariakani waliweza kukuchukulia vipi wakati uliweza kuanzisha hii film?
Walinichukulia vizuri, manake utapata unapita njiani unaambiwa vipi naweza pata chance ya kuact nini. Watu wamenipokea vizuri na nashukuru mpaka hapo. Road show tulifanya, watu walitusikia, nashukuru mpaka hapo. Mariakani imenikubali, nashukuru.
Kuna mwenzetu hapa ameongelea una act ama unaigiza kama kuhusu mambo na mihadarati. Je, kuna labda vijana wameweza jitokeza wakasema labda kuna kitu unaongelea kinawagusa, wanaweza kusikia vibaya ama kufeel vibaya kwa hilo jambo?
Kusema kweli, nimeongelea hilo jambo kuhusu vijana ya. Lakini cha kushangaza ni kwamba unajua vijana hizo ndio vitu zao. Sasa huwa sana hawapendelei utaje hizo vitu mihadarati. So hata wengi wameshindwa kuja hapa na wameshindwa kutuunga mkono ama kutusongelea kwa sababu wameona tumeekelea kitu mihadarati. Na unaona vijana wengi wamepotea ama wamepotelea humu humu kwa sababu ya mihadarati.
Hakuna vijana ambao washawahi kusapoti kitu kipindi inaitwa cha mihadarati, kwa sababu akisongea kama vile anajua kuna mafunzo utampa na utamtenganisha na hiyo mihadarati, na hiyo ni kitu imemuingia kwa damu na nyama, so kuitoa ama kujitoa yeye mwenyewe huwa ni ngumu. That's why unakuta vijana wengi ukiwaita juu ya mafunzo ya mihadarati ni wachache sana, na tunaona katika hii filamu yetu vijana ni kidogo sana, kidogo sana, kwa sababu wengi hawakupenda. Na katika hii filamu yetu pia iko na less promises sana. Hakuna promise ambayo imeenda straight forward. Tangu mwanzo tunaanza shooting, editing hadi saa hii tumefikia. Changamoto ni nyingi sana. Yaani unakuta mtu anakuambia nitakuja na hakuji, ama mtu anakuambia nitakupigia simu, hapigi simu, ama ukimpigia anakosa kushika simu. So hii ni movie iko na mafunzo lakini haina ile, yani hakuna mtu mwenye ametusupport, ni wachache sana.
Natosha. Next question.
So wewe ndio producer, Aisha, wewe ndio producer wa hii kipindi inaitwa Hatua, right?
Yes, mimi ni producer na ndo na own Aisha Film Production.
Well, how did you come with this production? Yani ilikuwaje ndio ukasema I want to own a production company?
Kitu kilinifanya actually ni own a production company inspired me.
The thing that inspired you.
Kuna siku niliingia live TikTok, nikapata kulikuwa na kama content creators wawili wakawa wanaongea.
Yeah.
Sasa mmoja akawa anasema, sisi twafanya kazi lakini kazi zetu hazionekani, ukifika auditions watu tayari wana watu wao, wana watu nini. Na mimi tayari ni kitu kilichokuwa kwangu. Nikasema kama mimi sitakuwa mwigizaji, basi wacha mimi niwe producer, nishike wale watu. Hicho ndio kitu kilichoni inspire. Swali lingine?
Labda matarajio yako ni yepi kuhusu?
Matarajio yangu, I had high expectations actually. Matarajio yangu nilidhani viongozi watajitokeza, producers wengine watajitokeza, manake hata ukiangalia the rate at which people were confirming kuja kwa hii event ilikuwa high. Lakini ukiangalia mpaka sasa hii hatutasema yani twavunjika moyo, lakini Mungu ana mipango yake. Kisha tushukuru tu Mungu kwa kila jambo. Wale waliojitokeza wamekuja kunisupport, mimi nashukuru. Lakini naomba sana watu wanisupport. Hii kazi yahitaji mikono. Mi peke yangu siwezi. Any question?
So, mi swali langu ni kuhusu title ya film. Nini ilikufanya mpaka ukaiweka ile title?
Kitu kilichonifanya actually kuchukua hii hatua, movie yenyewe inaongelea kuhusu yani mandhari tu ya kawaida, vijana tu wa kawaida, venye mzazi unamwachilia mtoto wako anaenda kufanya kazi, wewe nyumbani huulizi zile pesa zatoka wapi. Umeona, mtoto yakuletea zile pesa, we ni kula tu na kuridhika. Lakini na hiyo ndio kitu inafanyika katika hii society ya siku hizi. Mzazi hajui mtoto wake yuajiinvolve katika nini. Unaona? So katika ile pitepite ya maisha, wale watoto wanatoka kutafuta, huu mmoja yaingilia wizi, huu mmoja yaingilia mihadarati. Mwisho wa siku wanakuja wanajikaa, wanajikanya, wanaamua kuchukua ile hatua kuachana na kile wanachofanya, wanahama mtaa, wanaenda kwengine kwenda kuanzisha maisha upya. It's like a new beginning.
Labda Aisha, kuna mambo na film acting hapa eneo la Pwani. Tunaona labda alichukuliwi maanani sana kama nchi jirani ya Tanzania.
Kitu tu cha kufanya. Lakini ukiangalia filamu ni kazi. Filamu kuna mtu inamlipa, inamlisha, inamsomesha watoto, inamweka mjini. Sasa hapa Coast kitu kinachotuangusha sisi ni kama ushirikiano, hakuna ushirikiano. Kama ile mtu kukuita tufanye collab, huyu ni producer anayeanza, muite, mpe hata advice. Unajua ushirikiano si lazima tu unitolee shilingi 10 yako mfukoni. Ile tu kuniita, haya niko na kazi hii na hii, ama uko na kazi nikusaidie wapi, nikuinue wapi. Ule ukiinua mmoja umeinua wengi. Kinachotuangusha sisi kama Coast, narudia kusema ushirikiano. Wengi niliwapigia simu, wengi niliwatumia invite, lakini mambo ndo kama hayo mnayoyaona.
So ushaitafuta producers wengine ama some big company ama some big actress ama actors wakupatie like advice ama ushirikiano?
Nimewatafuta Na wengi waliniahidi tutakuja Aisha, tuje tukusupport, tutakuja tuje tukusupport. Watu ni wangu tu nimewafuata, unapata tuna chat ni nini, tutakutana bado hakuna TV station iliyotaka labda let's say wameniita tuongee nini bado. Lakini actually itapatikana kwa YouTube channel yangu. YouTube channel yangu ni Aisha Film Production, iko YouTube. Unafika pale una subscribe, tutaweka movie before next week I think itakuwa iko YouTube.
Swali yangu ni ukiangalia mandhari hapa Coast Region, haswa kijijini Mariakani, wasichana hawajachukuliwa kama maana sana, na nyinyi ambao mko hapa mbele, nyinyi wanawake, labda wosia wenu kwa wale wasichana wadogo ambao wanawasikiza sasa hivi.
Wosia wangu kwa wasichana wadogo, kitu naweza sema, hii filamu ina kona kona nyingi. Kitambo ufike pale juu basi na umepita mbinde mbinde nyingi. Kama ni mtu mwenye yuanza, wewe endelea tu kupambana, maanake hata sisi bado tutapambana. Lakini siwezi ambia mtu akate tamaa, wala siwezi ambia mtu nini. Ukiwa na ile urge ya kutaka kitu utakifanya. Na waambia.